Inakuanga very green. Tunaambiwa ya kwamba the present man is like this, atakuwa green. Mtu ambaye anasoma neno la Mungu atakuwa evergreen, atakuwa hana kitu anapungukiwa nacho, kwa sababu ameweka neno la Mungu moyoni mwake, ameweka ufahamu wa neno la Mungu katika moyo wake. Wakati wa hali unapo, Yeremia anasema wakati wa hali ukikuja, hata kuwe na uchache wa mvua, huyo mtu atasimama tu. Huyo mtu atasimama kamwe na atasimama na neno la Mungu ambayo nataka kurudia hapa. Hebu weka hiyo GC na nini? Weka hiyo GC na Kiingereza, it's very nice. Hii maneno ni nzuri sana. GC na Kiswahili hii ambayo tumeambiwa GC 595.1 ndio namalizia nayo, alikurudia narudia. Utasoma Soma.
Kizungu. But God will have a people upon the earth
Uh-huh. But God will have a people upon the earth
to maintain the Bible
to maintain the Bible And the Bible only.
and the Bible only.
Ati Mungu atakuwa na watu wake ambao watakuwa na Biblia na Biblia peke yake, Biblia peke yake, na hao ndio watakuwa wakisema ya kwamba, hebu enda kwa the last paragraph of that nukuu kabla ya kukubali fundisho lolote. Haya, anza hapo mwai. Kwa hiyo tu nukuu hiyo nukuu tu 595.1 pale.
But the controlling minds of these leaders on 4.2.
595.1.
Before accepting any doctrine or precept,
Before what?
Accepting.
Accepting.
Before accepting
any doctrine or precept,
any doctrine or precept,
we should demand a plain
we should
Demand.
Demand a plain thus says the Lord in its support.
demand a plain thus says Thus says the Lord in his support.
In
Kwa hivyo mtu akikuja kwako na amekuja na maelezo yake kwa mdomo, hufai kumkubali. Hili neno la Mungu tunaambiwa ni kinga. Kabla ya kukubali fundisho lolote, na mimi ningeomba, mimi sijakaa hapa, niko katika shule ambayo nafundishwa, na ningeomba hata ambao ni wageni wameingia hapa, ndio maana after every what program tunasikianga maswali, unauliza maswali, na maswali ambayo unauliza labda ni pahali ambapo hujaelewa vizuri, ni mahali ambapo hujakuwa na ufahamu vizuri, na kama mtu anakurudishia na mdomo, hufai kumkubali. Na hapo ndipo tunaambia Mungu atusaidie sana, ili tuweze kuweka maneno ya Mungu katika fikra zetu, ili hata huko nje tukikubana na mtu ambaye amekuuliza swali, hii ndiyo kinga hii, the Bible and the Bible only, the Bible and the Bible only. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, ni kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Mimi naomba nikiwa Mama Ani, Mungu anisaidie niwe kama huyu mtu anaambiwa is a blessed man. A blessed man ni kama mtu ambayo umeweka mizizi yake pahali pako na maji, hata wakati wa hali ukikuja, huyo mtu hatapotea, huyo mtu atakuwa akinawiri. Ĩ andũ moragia atĩrĩrĩ, nũya no nũya andũ maugaga Atĩ kũrathimwo nĩ kũgĩa na indo. Mimi nashangaa atĩ kũrathimwo nĩ kũgĩa na indo, lakini a blessed man ni huyu ambaye ameweka neno la Mungu liwe kinga yake, na Mungu atubariki.
Amina.
Tuombe.